Na wakati mwingine mbunge yuko bungeni kule anahangaika kutafuta miradi na fedha zilizokwama kwama, anazieleza hapa. Dalali mpambe anampigia simu, anambia bwana jamaa ndio ameingia jana usiku, anagawa laki laki, upepo umebadilika. Ile kata ile vile vijiwe vyote wanamuimba jamaa. Eh bana, sasa nifanyeje? Niko TAMISEMI nafuatilia mradi wa kituo cha afya. Anasema acha, hebu nenda kwenye Tigo Pesa kwanza nitumie 500,000 nisawazishe upepo. Nitumie 500,000 nisawazishe upepo, umeharibika kwenye vijiwe vitano, na hawa kwenye vijiwe hivi wanapiga mdomo kweli kweli. Sasa Katambi anasema bana, nitakuja mwenyewe weekend na ziara. Anasema utachelewa, we tuma hela nikute nimesawazisha upepo, nikuandalie mazingira mazuri. Akili tena ya kufuatilia kituo cha afya ipo? Na wengine mtawaona wala hawakuwa na nia ya kugombea udiwani, lakini kwa sababu mpambe kila akimpigia mahesabu anaona huyu jamaa anachimba chimba kule, ana makarasha mawili matatu, ana visenti, anajifanya anakuja kukushawishi kwamba unatosha kugombea udiwani, kumbe anataka nini? CCM oye! Msingi wa hoja yangu ni kwamba lazima tuwape nafasi viongozi ambao wamechaguliwa mwaka 2020 wakamilishe kazi yao vizuri. Madiwani wafanye kazi yao vizuri. Hatukatai, chama chetu ni chama kinachoamini katika demokrasia. Wakati utafika, katibu wa mkoa na makatibu wa wilaya watatangaza ratiba ya watu kuchukua fomu. CCM